As we move on, the expansion of the outering road in Nairobi's Eastlands area is set to kick off as President Uhuru Kenyatta officially flags it off tomorrow. Scores of traders operating along the road are forced to evacuate the area to pave way for the project. The traders are hoping to get compensation from the government in order to facilitate their relocation. Sharon Momanyi reports.
Just off the outering road in Tasia, Nairobi, Robert Chalo is busy at work. He is a carpenter and he displays his handiwork just off the road in order to easily attract customers.
Mi biashara yangu ni hii inakuanga hapa ya kutengeneza viti. Ukitaka vitu kama meza, ukitaka vitu kama vitanda, hiyo ndio kazi yangu mimi nafanyanga.
Further along the road is Mama Beatrice Wairimo's eatery. Though housed in a temporary shelter, Beatrice has for 8 years run the business at the very place. The two traders are among many others operating along the busy outering road who will have to evacuate the area once the expansion of the road begins.
Barabara ikiwa mzuri, half an hour umefika town. Kwa hivyo hatuwezi tukasema ati vile tunakaa hapa tukatase maendeleo iendelee. Ni vizuri maendeleo, juu hata mimi mwenyewe umia. Time is money.
Petrol stations, garages, furniture shops, commercial and residential buildings are among the structures that will have to pave way for the road. The traders welcome the project, but want the Kenya Urban Roads Authority to give them some compensation that will facilitate their relocation.
Lakini nao waache kutudanganya hao kuras. Walituambia watatuletea kitu kidogo ya kuondoka hapa na hawajakuja. Sasa tutaondoka aje? Hata kama ni kitu kidogo ndio tuondoke tupate ya transport.
Nikunywa chai hapa ni mzuri, ni tamu na nasikia nimeridhika nikikunywa hapa. Sasa nasikia ati wanahama, nashangaa sana. Sasa sijui wataelekea wapi.
Watu sote tuangalie vile tunaweza angalia mahali ingine. Maanake hapa tu kuna chenye tunalipanga hapa. Najua hii biashara, ukiangalia biashara kama hii, hizi magari vile hapa tunakuanga tumeziweka, inatakikana mahali kuna nafasi.
Neema Youth Group, a self-help group that brings together former street children, is also set to be evacuated from their premises. The group runs a car wash and furniture place.
Watu wengi watakuwa affected, na kama hii kikundi yangu naogopa zaidi vijana tena watarudi kwa streets kama tutatolewa hapa bila njia mwafaka na bila viongozi wetu kuangalia majukumu ya vijana.
The 8.5 billion shilling project involves creation of 2-lane passages on each side of the 13-kilometer road. A 9-meter bus rapid transit corridor is also to be incorporated at a later stage. The stretch, which begins at the Eastern Bypass Junction at Taj Mall, going all the way to Thika Road Junction at the GSU headquarters, will be made a dual carriage road. The project, initially meant to start in October last year, will be launched by President Uhuru Kenyatta Thursday. The construction is expected to take 3 years. The expansion of the outering road is a project that is welcomed by communities and motorists plying the route. It is also a project that has wrought anxiety among traders along the road, traders who now have to figure where to go next. Sharon Momanyi, KTN, at the outering road in Nairobi.